Sawa. Assalamu alaikum. Khair. Abdul Salam wala man? Allah, ما شاء الله. الله يحفظك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، kwa hakika mambo yanayotia furaha katika nyoyo za ahli sunnati wal jamaa ni kukutana katika hali kama hii, mahali kama hapa. Ni jambo ambalo linatia furaha katika nyoyo za ahli sunnati wal jamaa, kwa kuwa tumekutana na mkutano wetu huu ni kwa ajili ya kuambizana, kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanatuhusu sisi wenyewe ahlu sunnati wal jamaa na Waislamu kwa ujumla. Katika usiku huu wa leo ambao utakuwa ni usiku wa tarehe 11 kama alivyoeleza Sheikh Abu Arqam hafidhahullah ta'ala, tarehe 11 ya Rajab ya mwaka 1440 min al-Hijra, mwaka 1440 inawafikiana na tarehe 18. Huu ni usiku wa tarehe 18 ya mwezi wa tatu 2019 miladia. Hakuna jambo kubwa sana la kuzungumzwa ambalo hamlijui. Ni mambo ya kawaida, kwa maana kwamba ni mambo ya kukumbushana katika dini yetu. Mimi nitazungumza nukta hii itakuwa ni kama tasalsul ya maudhui mbili nilizozungumza hapa Dar es Salaam katika mihadhara miwili niliyoifanya. Kwa wale ambao walihudhuria katika Masjid Nasru min Allah, nilizungumza katika muhadhara wa jana na fia muayyana wa humu shabab. Nilizungumza na vijana, nasaha zangu nikazielekeza kwa vijana na mchango wao katika kuendeleza da'wa hii, da'watun mubaraka, da'watun salafiyya. Kwa kiasi mlichokizungumza kidogo, Omba Allah subhanahu wa ta'ala atie manfaa katika yale tuliyozungumza kwa mzungumzaji na wenye kusikiliza. Lakini leo pia nilizungumza katika wakati wa baina wakati duha mpaka dhuhur, na pia vile vile fi'atu muayyana nao ni wakina mama katika msikiti huo huo. Nikazungumza ya mwanamke wa Kiislamu as-salafia katika kuijenga nyumba ya kisalafi na kujenga mujtama ulio katika maadili mema. Kutokana na wingi wa matulabu ilm, nilikuwa nizungumze mambo yanayowahusu tulabu ilm, lakini sikufikiria kwamba kutakuwa na hali hii ya wingi wa matulabu ilm. Mimi nilikuwa nataka nizungumze na wazee, na kusudia wazee wale ambao tayari wana familia, nielezee na niwakumbushe juu ya majukumu yao katika kumlea kijana ili awe salafi. Lakini lau ingekuwa imenidhihirikia mapema kwamba wengi katika wao ni tulabu ilm, ningegeuza kidogo nikazungumza kuhusiana na mambo ya kielimu. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni matulabu ilm, lakini wengi katika nyinyi ni wazee, kwa sababu tayari mna familia, na wale ambao hawana familia wanatarajia biidhnillah baada muda mfupi wataingia humo, na wao watakuwa ni wazazi walezi. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ya kuyaangalia ili kuliendeleza gurudumu la da'wa hii. Tunatakiwa tuzidi jamii ya masalafi iongezeke, wasiokuwa masalafi wawe masalafi, na wale wanaozaliwa wazaliwe katika da'wa salafia mubaraka. Sasa jambo hili ni jambo linahitaji mkakati maalum, na sisi katika da'wa yetu hatuna usiri kwamba tutakaa vichochoroni tutaanza kupandikizana baadhi ya mambo. Ni Uislamu ulio wazi, tutaambiana misikitini, katika mihadhara, khutba za Ijumaa, darasa mbalimbali, yale ambayo yanawajibika juu yetu sisi kuyafanya. Watoto ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowaneemesha waja wake, bali ni jazaa njema. Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa na kuwatunuku watu watoto kwa sababu ya amali njema au bila amali njema, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyoeleza jambo hili katika suratu Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam anawaambia watu wake, anasema Allah, Nuh anasema niliwaambia mimi muombeni msamaha Mola wenu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Mkiomba msamaha basi mtasamehewa na mingine mtakayoyapata. Wayumdidkum biamwalin wa banin, mahali shahidi hapa wa banin, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Yursilu samaa alaykum midrara, kama ilivyokuja katika sura Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaahidi kwamba atawaongezeni nyinyi kwa mali, atawapa mali, atawatia nguvu kwa kuongezea mali na watoto. Akataja banini, wale mnaowapenda, watoto wa kiume. Kwa hiyo ni tunu na ni zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala huwatunuku waja wake, yahabu man yasha'u inatha wa yahabu man yasha'u adh-dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni hiba, tunu anampa mja wake, yahab. Na kadhalika ni pambo, zuyina linnasi hubbu shahawati, kama ilivyokuja katika sura Al Imran. Lakini nataka kusema kwamba watoto Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kama zawadi, anatupa kama neema. Tunatakiwa neema hii sisi tuishukuru, neema hii sisi tuilee na tuikuze katika ile misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Hivi sasa katika jamii tunayoishi, kumlea mtoto ni kazi ngumu sana, kwa sababu wasail za kumpoteza mtu, wachilie mtoto mdogo asiyejitambua ambaye hawezi kufarikisha baina ya zuri baya na zuri, hata mzima. Wakati tuliokuwa nao ni wakati wa hatari. Kuna mughriyat, vitu vingi vya kumwadaa mtu na kumtoa katika njia ya sawasawa, shubuhat wa shahawat. Shubuhati zimekuwa nyingi, makundi yamekuwa mingi, na fikra zao zimekuwa ni nyingi kiasi ambacho tena kuna wepesi wa kuzipata fikra hizo na mambo hayo. Shubuhat zimekuwa ni nyingi na ni nyepesi kuzifikia, na elimu imekuwa ni ndogo. Na shahawat, matamanio ya nafsi, mambo yanayopendwa na nafsi ambayo yanakhalifu sheria ni mengi katika jamii tunayoishi, yametuzunguka katika kila upande. Jamii tunayoishi ina mambo mengi mabaya machafu ambayo hapo zamani pengine ilikuwa kwa jamii watu waliokuwa wakiishi wanastahi kufanya baadhi ya mambo kama hayo, na jamii haiyakubali mambo hayo. Leo yamekuwa ni mambo ya kawaida, yanatiliwa nguvu na jamii, bali na duwali, na kupiganiwa kwamba ni miongoni mwa mambo za haki, haki ya binadamu. Kwa mfano, tutapiga mfano wa jambo moja, mambo ni mengi. Mfano kama jambo la ushoga, nazungumza sarahatan wala sifichi, kwa sababu ni jambo liko wazi. Hivi leo ni nani katika mababu zetu waliwahi kufikiria huko nyuma kwamba mtu atasimama mbele za watu katika hadhara aweze kujinadi kwamba yeye ni shoga? Au kiongozi gani anaweza kufikiriwa kwamba ana akili timamu awashawishi watu wakubali ushoga? Au kuna kikundi fulani kitakuwa kinahamasisha tena mashoga kwamba hii ni haki ya binadamu kama wanadamu wengine au kama haki nyingine? Lakini zama tunazoishi mambo haya yamekuwa ni ya kawaida. Mwache, kwana na nini, si mwenyewe. Kuna hali kama hizo. Sasa na njia za kupelekea mpaka kufikia kwenye hayo ziko nyepesi. Najikuta hali imebadilika, mtoto unamkosa, mtoto wa dadako, mtoto wako, mtoto fulani, ndugu yako, hivi hali iko namna hiyo, kiasi ambacho pengine usimalize mtaa ile utapata sura kama hiyo kwamba hali iko hivi. Wachilia hilo na mambo mengineyo katika shahawati, mambo maovu utakuta kwenye jamii yameenea na watu wanavutika, na kuna watu wanayatetea na wanatumia nguvu kubwa katika hilo. Sikwambii yale yanayotetewa na watu wa sura ya dini, mambo ya shirkiyat na bid'at, bid'iyat. Kuna watu wamevaa vazi na joho la dini wanayatetea mambo kama haya, kiasi ambacho mtu amesimama kwenye mimbar msikitini au kwenye jukwaa, kwenye hadhara ya watu, anatetea jambo ambalo ni munkari wa wazi, na atatoa aya, hadithi kuonyesha kwamba jambo hilo lafaa. Na nataka kujenga kukupa sura ile jamii ambayo sisi tunaishi na hizi changamoto ambazo zinatuelekea, imma shubuhati au shahawati. Na wakati huo huo sisi tunatakiwa tutengeneze au tuopoe kundi la watu ambalo litasimama katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kazi yake ni ngumu sana, si kazi rahisi. Pana kazi ngumu, inahitaji Msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ni kazi nyepesi, kwa sababu ndiyo fitra. Siku zote unapomlingania mtu katika jambo la kimaumbile ambayo ndiyo asili ya maumbile yake, basi kuna wepesi katika kumsalimisha au kumrudisha katika usawa. Na sisi tutafahamu kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, lakini fa abawahu yuhawidani au yumajjisani au yunassirani au yumajjisani. Wazazi wa kila chenye kuzaliwa huzaliwa katika fitra, yani katika Uislamu na maumbile sahihi ya Uislamu, maumbile ya tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na mahaba ya tauhid na mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na mahaba ya sunna na karahiyatu shirki, kuichukia shirki na kuchukia bid'a na kupenda taa na kupenda mambo ya khairat na kuchukia maasi na dhunub na munkarat. Hii ndiyo fitra. Lau kama mwanadamu aachwa bila ya kuingiziwa shahawati na shubuhati, ataishi katika hali hiyo. Kwa hiyo kumrudisha katika asli inakuwa ni jambo jepesi. Lakini pia tuna msaada sisi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vitu hivi viwili ni msingi madhubuti sana kuwarudisha watu katika kundi na njia ya sawasawa. Sasa sisi wazazi, walezi ambao tuko katika hali ya kulea na wale ambao wanatarajiwa kuingia, ni lazima tuwe na mkakati madhubuti wa kuweza kulirudisha kundi hili au kulisalimisha kundi hili na kuliweka katika njia ya sawasawa kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema subhana, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, enyi mlioamini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za ahli zenu, wake na watoto na wale waliokuwa chini ya mamlaka yenu, wakingeni wao nara, wakingeni na moto, moto ambao waquduha an-nar waquduha an-nas wal hijara, mawakio yake kuni zake ni watu na mawe. Alaiha, wanautawalia juu yake moto huo, malaikatun ghiladhun, malaika waliokuwa wasusuavu, shidadun, wakali wenye nguvu. Anasema malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amara, hawamwasi Allah kwa lile aliloamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya lile wanaloamriwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuweke wiqaya na kinga kwetu sisi na ahli zetu, wake na watoto na wale ambao wako chini ya himaya zetu. Wazazi wengi hawajali na walezi wengi hawajali katika malezi ya watoto wao. Wao jambo kubwa wanalolifahamu, wanaona kwamba ukimwandalia mtoto dunia yake kwa kumpa elimu ya kilimwengu na kumtengenezea mazingira ya biashara na urithi mzuri, ukanunua viwanja, mashamba, ukajenga nyumba nzuri nzuri katika sehemu mbalimbali, kwamba hizi za warithi wangu. Wanaona kwamba wanapofanya hivyo ndiyo tayari washawatekelezea haki watoto wao, wakaweka katika makazi mazuri, wakakidhi mahitaji yao ya chakula, makazi, yani malazi, mavazi na elimu na mengineyo. Wakishafanya hivyo, mtu anaona kwamba yeye ametimiza wajibu wake. Kwa hiyo lolote litakalotokea, basi makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu kwamba kuna malezi ya kiroho na malezi ya kiwiliwili. Wa anta birruhi la biljismi insanu, na wewe mwanadamu unazingatiwa zaidi kiroho na si kiwiliwili tu. Pamoja na kwamba roho na kiwiliwili kila kimoja kina amali zake, kuna a'malu alqulub na a'malu aljawarih.
Lakini hasa moyo wako unapotengenea, basi utengenea mwili wote. Ukimjenga mtoto wako katika misingi madhubuti ya imani, na imani na amali ni katika musamma wa imani, amali zinaingia katika imani. Na kwa hiyo utakiwa uitengeneze hii roho na huu moyo wa huyu mtoto wako. Ukitengeneze hiki kipande cha nyama kikae sawa sawa, kwa kumtengenezea mazingira yaliyo bora, ili ajue haki ni ipi na batili ni ipi, sunna ni ipi na bid'a ni ipi. Umfundishe mtoto wako tauhidi na aipende tauhidi na watu wa tauhidi. Achukie mtoto wako shirki, mweke mbali na shirki, na awachukie watu wa shirki. Sio kazi rahisi. Sasa wazazi wengi hilo wamelipuuza, wao wakatengeneza mazingira ya kuwalea watoto wao kilimwengu zaidi. Mtoto wangu nimemsomesha, amemaliza university, sasa hivi anafanya kazi, sasa hivi anafanya biashara, ana maisha yake, ameoa, alhamdulillah, nishajivua katika hili. Kuna wazazi wanaona hivyo. Hili ni jambo la kimakosa. Dunia yetu ndiyo tuitazame, lakini jambo la akhira ni kwanza, tauhidi kwanza, sunna kwanza, mapenzi ya dini na mapenzi kwa kumpenda Allah na mtume wake na dini yake Allah tabaraka wa taala. Haya ni mambo ya mwanzo ambayo tunatakiwa sisi tuyatangulize. Na tarbiyatu ruh au tarbiyatun ruhiyya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametupa mwongozo. Kwa mfano, nitapiga mfano mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mwongozo kwa watoto katika suala la tauhid na muraqabatullahi azza wa jalla. Sote tafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mtoto wa ammi yake Abdullah ibn Abbas. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas anasema, kuntu radifa nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi nilikuwa niko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipando. Yani alipakia radifu ni yule anayekaa nyuma yako, kama kwenye pikipiki wewe uko mbele dereva, yule anayekaa nyuma yako ndio radifu wako. Sasa anasema mimi nilikuwa ni radifu, nimepanda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yauman, siku moja. Sikiliza maneno. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana. Ghulam ni kijana ambaye hajafikia bulugh, kijana mdogo. Ewe kijana mdogo. Hadithi mnaifahamu kwa sababu iko kwenye kitabu Matn al-Arba'in an-Nawawiyya na wengi mmesoma hadithi hii. Ya ghulam, ewe kijana mdogo, inni uallimuka bikalimatin, hakika mimi nitakufunza wewe, nitakufundisha wewe maneno, maneno muhimu sana. Maneno yenyewe, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah, kwa maana ihifadhi dini yake, hifadhi mipaka yake, chunga mipaka yake kwa kuyafanya aliyoyaamrisha na kuyaacha aliyokataza. Simama katika hudud na mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ipiganie Allah subhanahu wa ta'ala, muhifadhi Allah yahfadhk, na wewe atakuhifadhi Allah. Malipo hayo, kwa sababu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, mkimtetea Allah, kwa maana mkiinusuru dini ya Allah, na yeye atawanusuru. Sasa ihfadhillaha yahfadhk, ihifadhi, muhifadhi Allah, kwa maana ihifadhi dini yake na maamrisho yake, mipaka yake, simama katika njia ya sawa, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Wewe utakapokuwa una mambo yamekusonga, yamekutinga, huoni makhraj, kama ukiwa ulisimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa usawa na usahihi, Allah atakuwekea makhraj, utamuona yuko mbele yako. Matatizo yote kukukabili, basi atakayetatua matatizo hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tazama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyopandikiza hii roho ya udini na imani kwa kijana mdogo ambaye hajafikia baligh.
Anampandikizia tauhid kijana mdogo. Na hakadha tarbiyatul islamia, tarbiyatul islamia takun, malezi ya Kiislamu yanakuwa namna hii, tarbiyatun nashia. Ihfadhillaha yahfadhk, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Isitoshe pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, fa idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Unaponyanyua mikono, una shida, una jambo, unaja imekukabili, basi nyanyua mikono, sema ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, birahmatika astaghith. Kwa is'alillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana mdogo alghulam, احفظ, فإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. Na unapotaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Naendelea na hadithi, nisije nikachelewa katika hadithi hii kwa sababu kuna mengine yanayokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa nguvu ya kuwa jasiri katika mambo na kumuondosha hofu Abdullah ibn Abbas, kijana mdogo. Anamwambia, sikiliza maneno anamwambia kijana mdogo hajafikia bale, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uk bi shay'in lam yanfa'uk illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Usitegemee watu, kaangalia watu. Amwambia i'lam, jua Ibn Abbas wewe, ya ghulam, jua, fahamu, anna al-umma, kwamba umma huu wote, lau ijtamaat, lau ungelikusanyika, wakakusanyika, wakajadili, wakapanga, wakaweka mkakati, ala an yanfa'uk, juu ya kukupa manufaa wewe, kwamba tukae tuangalie tutamnufaisha vipi huyu mtu, twende naye mpaka afikie wakati aingie peponi na asalimike na moto, apate jambo fulani, limuondokee jambo fulani. Umma wote ukusanyike, ujipange kwamba wewe usife au wewe usiumwe au usisibiwe na jambo fulani katika makadiri, hawataweza kukunufaisha wewe. Lam yanfa'uk bishai'in, hawataweza kukunufaisha wewe kwa kitu chochote isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia wewe kwamba hiki atakipata fulani, manufaa haya ni ya fulani. Upande wa pili anamwambia wa in ijtama'u ala an yadhurruk bishai'in, na lau wakikusanyika hawa watu juu ya kukudhuru wewe kwa kitu chochote, wakapanga njama na vitimbi, wakapanga uadui, wakaweka mikakati mbalimbali ya kukudhuru wewe, hawataweza kukudhuru wewe illa bishai'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amekiandika dhidi yako. Ashakuandikia kwamba wewe upatwe na jambo fulani, kwa sababu rufi'atil aqlamu wa jaffat as-suhuf. Hebu angalia hii tauhid ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipandikiza kwa huyu mtoto. Je, hivi ndivyo tunavyowalea watoto wetu? Au kila siku tunawatishia maisha, tunawatishia njaa, tunawajenga katika nidhamu ya woga wa kuogopa kusimama kwenye haki? Tukilea watoto katika mazingira haya hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanikiwa. Ni lazima tuwalee katika msingi huu niliotaja hapa katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ukilitazama hili utaona lina kitu nyuma yake. Mtu hawezi kuwa na muongozo kama huu mzuri wa kumpa mwanawe ikiwa yeye mwenyewe hana. Hawezi kutoa muongozo mzuri wa kumpa mtoto wake, kwamba amekaa na mtoto wake, sikiliza kijana wangu, kuna moja mbili tatu, kuna hili na hili, maneno mazuri kabisa.
Ikiwa yeye mwenyewe hana, kashafika miaka 40, anahitaji kulelewa, aambiwe yeye maneno kama haya, kwa sababu faqidu shay la yu'tihi, asiye nacho hawezi kutoa. Kuonyesha kwamba pia mlezi mzuri ni lazima awe na mafungamano na mambo ya elimu, awe na mafungamano na vikao vya elimu na madarasa ya kielimu. Wewe mlezi na wewe mzazi unatakiwa ujifungamanishe na mambo ya kielimu, ujue ni jambo gani lenye faida na manufaa la kumpa mtoto wako. Mtoto katika watu anaowaamini sana kuliko yoyote ni baba yake na mama yake, baba na mama. Sasa ukiipoteza fursa hiyo ya imani kwao, ukawa wewe umeshindwa kuitoa fursa hiyo, basi mtoto wako atafunzwa na wanadamu wengine, watamfunza dunia. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hafidh rahimahullahu ta'ala katika Jami'ul Ulum wal Hikam alipoitaja hadithi hii ya 19 katika alipoisherehesha hadithi hii ya 19 katika kitabu chake hicho Jami'ul Ulum wal Hikam, akasema wa hadha alhadithu yatadhammanu wasaya adhima, hadithi hii imekusanya nyasia au wasia mkubwa wa qawaida kulliyatan, na misingi ya ujumla, min ahami umuri din, katika yaliyo muhimu zaidi katika mambo ya dini. Hadithi hii imekusanya misingi madhubuti sana katika mambo ya dini. Na wanasihi na kuinasihi nafsi yangu kwamba hebu tuifanyie kazi hadithi hii kwa wale tunaowalea, tuwajenge katika fiqa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwaamrisha vijana na kuwaamrisha aulia wasimamie watoto wao katika suala la sala. Na hadithi inafahamika, hadithi maarufu ya Abdullah bin Amr radhiyallahu ta'ala anhuma, muru abnaakum bis-salati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali na hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 7. Wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10, na wapigeni kwa sababu ya kuiacha swala na hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji', na watengeni, tenganisheni baina yao katika malazi. Kadhalika hadithi akhrajahu Abu Daud rahimahullahu ta'ala. Katika mambo muhimu ambayo mlezi anatakiwa ayasimamie kwa manano, mlezi ayasimamie kwa yule anemlea, ni taalimuhu alquran alkarim. Taalimuhu alquran alkarim ni kumfundisha mtoto Qur'an aweze kuijua Qur'an, kwa sababu katika hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawatukuza kwa sababu ya kitabu hiki Qur'an baadhi ya watu na atawatweza wengine, ataweka chini. Wale watakaoshikamana nacho wale watakuwa ni watu watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na fi dunya yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa rifa. Kwa hiyo mfundishe au hakikisha mtoto wako anajifunza Qur'an. Al-Imam Ibn Khaldun rahimahullah ta'ala katika Muqaddima Ibn Khaldun anasema maneno mazuri kuhusiana na suala la Qur'an. Anasema wa taqdimu dirasati al-Qur'ani fi as-sighar itharun lit-tabarruki wath-thawabi wa khashyatun mimma ya'ridu lil-waladi fi jununi as-siba min al-afati wal-qawati'i an al-ilmi fayafutuhu al-Qur'an. Anasema al-Imam Ibn Khaldun rahimahullahu ta'ala, hakika kutanguliza kuisomesha Qur'ani katika utoto ni kujichagulia kupata baraka. Ikawa mtoto jambo la kwanza analofunzwa ni Qur'an, ni kumpa baraka mtoto huyu, kwa sababu Qur'an ni kitabu mubarak, na kujichagulia thawabu na kadhalika kujichagulia kuogopea yale ambayo yanawatokea watoto Katika wazimu kitoto, watoto na wazimu wao, kichaa chao. Sasa ukimchagulia, ukipendelea aanze na Qur'an, hili litamzuia na ule wazimu wa kitoto ambao ni mabalaa ya kujikata na kuacha elimu. Wengi katika wale ambao hawakupita madrasa, asilimia kubwa ya wale ambao hawakusoma madrasa za dini, akhlaqi zao ni chafu sana, muamala wao ni mgumu sana ukilinganisha na wale waliopita madrasa. Nazungumza kwa asilimia. Utakuta mtu mkarimu, mrahimu, mpole. Hizo hizo madarasa hivyo hivyo za ovyo ovyo kama ziko, kama pengine ilikuwa madrasa watu wanaimba tu na hivi na hivi, lakini wasoma Qur'an kidogo. Sasa kama amepata madrasa nzuri kabisa na mwalimu mzuri kabisa, akalelewa huyu kijana katika madrasa hiyo, huwezi kumfananisha na yule ambaye hakupita madrasa kabisa. Asilimia kubwa ni watu wa machokoraa wahuni, mpaka baadaye anajikuta sasa ashafahamu vitu fulani, anajikuta ngoja nirudi katika njia sasa, mimi Muislamu hata. Na pia vile vile akitaka kusoma, huyu aliyepita madrasa akasoma akafanya itqani ya Qur'an, akitaka kurudi katika mstari kwake kunakuwa kuna wepesi kuliko yule ambaye hakusoma kabisa madrasa, hakupita kabisa, au kama alipita alichungulia afu akaenda zake. Akishafika katika utu uzima, akisema arudi tena asome, kazi yake inakuwa ni ngumu sana. Sasa kwa kuliogopea hilo, hebu mfundishe mtoto wako elimu kabisa akiwa mdogo, hebu mfundishe Qur'an, atapata baraka na thawabu, na yale yanayoogopewa katika afa mbalimbali yanaweza kumtokea, hasa kuikata safari ya ilmu, yale yatakuwa yatamuondokea. Maadama fil hijri munqadun lilhukmi, muda wa kuwa yuko katika kulelewa, mtoto anakuwa ni mwenye kunyenyekea kufuata hukumu. Adhana saa ngapi? Sasa twende tu kwanza. Dakika 5. فإذا تجاوز البلوغ وانحل ربقة القهر, mtoto akivuka baligh na akaivua ikafunguka ile kamba ya kutwenzwa nguvu ya kushikiliwa, farubbama asafat bihi riyahu shabiba, huenda ukampeperusha yeye ule upepo wa ujana, faalqathu bisahili albatala, ukamtupilia mbali katika ufukwe wa uvivu. Fayaghtanimuna fi zamani alhijri wa ribqati alhukmi tahsil alquran. As-salaf walikuwa wao wanachukua fursa katika zama za malezi na katika kipindi cha kuwa mtu ametia kamba ile ya kumuongoza katika hukumu, wanatumia fursa ile ya kumpa Qur'an, lialla yadhhaba khuluwan minhu, ili asije akaondoka mtupu kabisa hana hiyo Qur'an. Lakini pia amesema tena katika ukurasa wa 505, ukurasa huo huo katika kitabu chake Muqaddima, i'lam anna ta'lima alwildan lilquran shi'arun min sha'air ad-din, fahamu kwamba kuwafundisha watoto Qur'an ni nembo katika nembo za dini. Akhadhahu au akhadha bihi ahlul milla, wameshika nembo hiyo watu wa dini. Wadara alayhi fi jami'i amsarihim, na wakaenda wakapita juu yake katika miji yao yote. Hiyo ndio sera na ndio mwenendo wa Waislamu, watoto watakiwa wasomeshwe Qur'an. Kwa hiyo faman ruziqa, mwingine anasema faman ruziqa alwalad falyajtahid ma'ahu wat-tawfiqu min wara'i dhalik, yule ambaye ameruzukiwa mtoto basi ajitahidi katika jambo lake, ajitahidi pamoja na yeye, asimwache tu hivi hivi akalelewa na walimwengu wengine, na tawfiq iko katika nyuma ya hilo. Fayambaghi an yuawidahu an-nadhafa wat-tahara min as-sighar wa yuthqifahu bil-adab, fa idha akhadha bi 5 sinin akhadhahu bihifdh al-ilm ila akhir kalamihi. Hili ni jambo la msingi kuwafundisha watoto Qur'an, lakini pamoja na tambihi, kuna baadhi ya watu wamefahamu kwamba mtoto akihifadhi Qur'an anakuwa na maarifa ya ziada, hifadhi yake inakuwa kali, ufahamu wake unakuwa mkubwa.
Sasa wakawapeleka kwenye tahfidhi ili wakafaulu shule. Tutaki asoma shule fulani, sasa ona kama pitwa pitwa hivi, huyu dawa yake huyu akahifadhi Qur'ani kwanza. Pelekwa akahifadhi Qur'ani, akishahifadhi kuna kuja kuchukua namba 1. Kwa hiyo Qur'ani watu wanaitumia kama daraja la kufaulu shule. Ittaqullah ayuha almuslimun, muogopeni Allah enyi Waislamu. Qur'ani ihifadhiwe kwa malengo maalum, kukijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuijua dini yake na kujenga msingi madhubuti wa elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa lengo la kutaka kuifikia dunia. Na kadhalika, baada al-adhani nitaendelea na nukta kama mbili hivi nimalizie muhadhara wangu. Tunatakiwa tufanye nini katika kuwalea watoto wetu na mambo gani ya kuyatanguliza? Kuna nukta kama mbili za kumalizia, lakini nitamalizia baada al-adhan. Nimeambiwa adhana ni dakika 55. Katika mambo ya msingi ambayo mlezi awe ni baba au mama, mjomba, kaka na wengineo ambao wamepewa jukumu la ulezi katika kuwalea watoto ili waweze kufika katika njia ya sawasawa, kuna suala la kumchagulia mtoto mahali pa kusoma na shekhe wa kumsomesha. Jambo hili limekuwa lina changamoto kubwa sana kwa watu, baadhi ya ndugu zetu katika miji mbalimbali. Wao walipoambiwa kwamba tuwasimamie watoto wetu kwenye kusoma dini na tuwatangulizie kujua dini yao na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi wakaona jambo hili halina mipaka yoyote. Mwalimu, maalimu yoyote, ustadhi yoyote anaweza kumsomesha mtoto, au madrasa yoyote anaweza kumpeleka mtoto wake. Nitarudi kwa yale maneno ya Ibn Sirin yanawafaa watu wazima, watoto, vijana, wanawake, wanaume, pale aliposema inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, basi tazameni ni wapi mtachukua dini yenu. Wamchukua mtoto wako wampeleke katika madrasa ya Kirafidha ya Kishia, unatarajia nini wewe zaidi ya kuja kutukanwa as-sahabatu al-kiram Abu Bakar, Umar, Uthman, Aisha, Hafsa na wengineo radhiyallahu anhum wa ardahum? Unatarajia nini zaidi ya kukuletea kufriyat? Unatarajia nini? Wamchukua mtoto wako wampeleke katika madaris za tasawuf, unatarajia nini? Walillahi alhamdu, madaris za ahli sunna na asatidha wa ahli sunna, mashaikh wa ahli sunna wako, na si kama zamani kwamba hutapata ila maalimu fulani tu na madrasa yake ya ngoma. La, sasa hivi mambo yako tofauti. Vijana wanaosoma katika misingi ya sunna, misingi sahihi ya tauhid na aqida iliyosalimika, mashaallah, wako wengi. Sasa utasema sasa hakuna madrasa. Wazazi na walezi ni jukumu lao wao kuandaa mazingira kwa ajili ya waalimu wa dini, kama unavyoandaa mazingira kwa ajili ya familia yako na watoto wako, wakae wapi, watalala wapi, basi kama unavyoandaa hilo, ni jukumu la wazazi wakae kwa pamoja katika mtaa, katika kijiji, katika mji, wajadili na waangalie wapi watoto wao watasoma dini. Hili ni jambo la wajibu kwa wazazi, sio mpaka maalimu atafute kijichochoro chake na kijichumba afungue madrasa na upeleke mtoto wako hapo hapo wadandia hivi. Sasa ufika pale, madrasa bwana hii hata ina choo, hamna feni, ataleta nani feni na atajenga choo? Kaeni wazazi wa Kiislamu mnaojitambua, mnaofahamu njia ya sawasawa na mnaofahamu umuhimu wa watoto wenu kusoma dini.
Mjipange katika maeneo yenu, muhakikishe kwamba mnatengeneza sehemu bora ya kuwasomesha watoto wenu dini, kwa sababu ni wajibu juu yenu. Na waalimu wanaowasomesha watoto wenu, walimu wa kufanya hivyo, alhamdulillah, marakizi za Ahlu Sunnah wal Jamaa ni nyingi na vijana wanaosoma ni wengi. Wawezesheni waweze kuwasaidia watoto wenu. Kwa hiyo hii ni nukta ambayo tunatakiwa tuifahamu. Hutakuwa na udhuru wewe kumchukua mtoto wako kumpeleka katika madaris ambazo hazijengi watu katika misingi sahihi. Inamjenga kijana katika misingi potofu. Akitoka hapo amekuwa ni mtu hizbi anayetetea mambo ya kiikhwanul muslimin. Na ikhwanul muslimin mambo yao yanafahamika, harakati zao zinafahamika, ni harakati za kiovu, haziusaidii Uislamu chochote. Na siku zote sisi tunazungumza hapa tunaonekana kama vibaraka, hawa wametumwa, hawa kazi yao kuwagawa Waislamu. Lakini mara ngapi sisi tunatahadharisha juu ya harakati za Ikhwanul Muslimin, na kila siku Waislamu wanapokea mabalaa katika ulimwengu moja baada ya jingine. Mara ngapi tunazungumza? Madaris za wanaharakati hazina kheri ndani yake. Wale wanaoitwa wanaharakati asili yao na mzizi wao ni uikhwan, wanalelewa katika misingi ya kupandikizwa chuki dhidi ya watawala, wawe Waislamu au si Waislamu. Wanawalea juu ya misingi ya maandamano na migomo, waona kwamba ndio harakati hizo, kumbe wanawapotezea muda watoto wa watu. Sasa hili jambo linatakiwa wewe Muislamu ulijue jambo hili, namna gani utamlinda mtoto wako dhidi ya jambo hili. Tengeneza mazingira ukishirikiana na walimu wa madaris na mashaikh wa marakizi mbalimbali katika kutengeneza mazingira ya mtoto wako kusoma dini. Usimwachie mtoto wako akasomeshwa na makhawarij. Makhawarij husomeshwa kupitia mitandao na wanatumia matukio mbalimbali kuwajaza watoto fikra. Na kusudia makhawarij, makundi ya kikhawarij mbalimbali ambao mara nyingi tunazungumza tukiyabainisha, wanakuja kwa jina la jihad. Hebu tahadhari katika jambo hili. Ukimuingiza mtoto wako au usipojenga mazingira ya kumlinda mtoto wako dhidi ya fikra hizi, wallahi wewe ni mas'ul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal imamu ra'in fi ra'iyatihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal abu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Baba ni msimamizi na ni muangalizi wa watu wa nyumbani kwake, na yeye ni mwenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu watoto wake na kuhusu watu ambao wale wachunga watu wake anaowachunga, atakwenda kuulizwa vipi aliwachunga na aliwasimamia. Kwa hiyo usione kwamba pale pasomeshwa Qur'an, wacha nimpeleke tu. Ukapeleka katika madaris za tasawuf, ukifika watoto za ngoma tu, kama vile kwenye vikundi vya sanaa, midundo tu midundo, asubuhi jioni, asoma Qur'ani, akitoka hapo anakwenda kuimba na kucheza. Huyu akishazoea kuimba na kucheza, itakuwa tabu huyu kuja kumtoa kuambia hii si dini, kwa sababu kashalelewa hivyo. Kutu akikaa yeye kazi yake ni kuimba, midomo amcheza cheza kwa kuimba tu, matokeo yake hao, kwa sababu ashazoea kuimba huyo, mara amekuwa msanii aimba mziki huko, mara imba taarabu. Wewe ukiangalia wengi wanaoimba taarabu, ukisikiza historia zao, kapita madrasa. Ehe, ilikuwaje historia yako? Ah, mimi kwanza nilipitia madrasa kule, nilikuwa nikiimba kaswida nikapata uzoefu. Hao walimu wa madrasa. Na wengine wajivisha vazi la sunna, kazi yao kuimbisha watoto, wanaziita anashidu islamia. Hakuna anashidi islamia katika Uislamu, hakuna anashidi islamia. Sasa waepuke watu wa aina hiyo. Lakini utawaepuka vipi ikiwa wewe huna mpango na mkakati wa kujenga madaris za dini na kuwasaidia waalimu wa dini katika kufikisha ujumbe? Wewe wataka kila kitu kiwe tayari, wataka misaada imekuja kutoka nje, imejenga madrasa nzuri, Ina bustani nzuri, mandhari nzuri, walimu walipwa mishahara, wewe upeleke tu wakasome warudi. Tena msaafu pia unaomba maalim, maalim una msaafu hapo. Kuna watu wana tabia hizo, namna walivyokuwa, yani hawataki kubeba masuhulia katika dini yao. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, watoto wenu ni maadui zenu, mtasimamishwa nao ya kiyama, mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu. Kwa hiyo kuwachagulia mahali pa kusoma na madaris za kusoma na waalimu wa kuwasomesha ni jambo muhimu sana. Usipolichagua ukamwacha tu, akipotea na wewe utabeba dhima, utabeba dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hutaachwa hivi hivi. Mpaka saa ngapi? Tosha. Hakuna maswali. Haya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wazee, vijana, tulab alilm na wengineo katika Waislamu mnaopenda kheri, jamii iliyotuzunguka ina mambo mengi sana ambayo si mazuri, na sisi tunatakiwa ndio tuwe wasaidizi wazuri wa kuzitengeneza hizi jamii. Matukio na mambo maovu yameingia katika jamii zetu, sisi wazazi hatujali, kwa sababu tu twaswali, twaja msikitini kuswali, ikifika Ramadhani twafunga, hatuwajali watoto wetu. Watoto wa Kiislamu wanakuwa ni wahanga juu ya mambo maovu. Vijana wengi wa Kiislamu wameingia katika kula madawa ya kulevya au kuuza na kufanya biashara kama hizo. Wazazi wao wapo na wanaridhika na hilo. Wengine yani wanaridhika kwa maana akimwona mtoto wake anauza madawa ya kulevya na anajua hilo, hata msemea yeye atakachoangalia akajengewa nyumba nzuri, mtoto kafanikiwa, khalas, atatembea na gari zuri, ataona fakhri, kwa maana anaridhika na hilo. Wakati madawa yale yale yanageuka, yanapouzwa yanarudi kwa mtoto wa jirani na pengine yanarudi ndani ya familia. Watu wangapi sisi tumeona wamejishughulisha na mambo hayo, alafu ubaya wa mambo walioyafanya yakawazungukia wao wenyewe. Wao wauza, watoto wala, wao wanauza, watoto wanakula madawa ya kulevya. Sasa usifurahie tu kipato cha mwanao au kipato unachokipata wewe katika njia za haramu. Angalia madhara ya watoto wa Kiislamu. Na hawa watoto wanaingia katika mambo hayo na mifumo hiyo ikiwa hawaleleki katika vituo vya dini, hawapati miongozo ya kitauhidi, hawafunzwi halali na haramu. Hivyo hivyo haya mambo ya shirki, utasikia mtu kakatwa mkono huko, sijui kwa sababu albino fulani kauliwa kwa sababu ya imani za kishirikina. Hawa ni watu ambao hawakusoma katika vyuo vya tauhid. Lau wangekuwa wamefundishwa tauhid na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wakafahamu ubaya wa ashirki billah, wasingethubutu kufanya wanayofanya. Kwa hiyo jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanahitaji tauhid, warudi kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili haliwezekani kama hizi madaris za dini na vituo vya malezi ya kiimani na kiroho havitaimarishwa, na hakuna wa kuimarisha kama sio sisi Waislamu wenyewe. Hakuna taasisi wala serikali wala kitu gani wala watu fulani watakaotujengea madaris kwamba hizi ni Waislamu, madrasa zenu somesheni dini. Bali kuna watu wengine washaanza kutia chokochoko kwamba wajua hizi madrasa za dini zinarudisha nyuma katika ufaulu. Watu wanataka kujenga mazingira ya kwamba sasa watoto wasiende madrasa, na watu kuwekewa masomo ya ziada ambayo hayana faida yoyote, ni biashara pengine kwa walimu, lakini lengo pia kuwazuia watoto wasiende madrasa kusoma dini. Na wazazi mkaingia tele, mtoto hapatikani sio Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu wala Ijumaa. Wallahi utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kuhusu mtoto wako. Yani hata hizi Jumamosi na Jumapili au wakati wa baada al-asri mpaka muda fulani pia wauchukua waupeleka huko, mtoto wako hasomi dini. Na wengine waifanya siku ya Jumamosi ile Jumapili anakuja maalim pale nyumbani asomesha kidogo, huenda zake. E baba, acha ubabaishaji.
Wasomeshe watoto wako dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio salama kwako. Hawa usipowafunza dini watakuwa na roho mbaya juu yako. Wewe kwa kitandani waumwa wanatamani izia lifi hili, watapatana tumtilie sumu au tumnyonge afilie mbali huyo. Lakini kama mtu amesoma tauhidi, anajua adabu, hawezi kufikiria vitu kama hivyo. Yeye atakuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe baba yake mzazi wake husnul khatima, atamuombea khairi, akifa atamuombea khairi. Idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalath. Mwanadamu anapokufa, Mtume swalla sallam, pindi akifa mwanadamu hukatika matendo yake isipokuwa kupitia njia tatu. Katika hizo njia tatu Mtume swalla sallam anasema au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa walidayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Mtoto wa Kiislamu hasa yeye kila anapokaa hufikiria na kusema maneno haya, Rabbi auzini, ewe Allah, ewe Mola wangu, nifahamishe mimi, niwafikishe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, kuzishukuru neema zako ambazo umenineemesha juu yangu, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu. Kwa hiyo hebu tujitengenezee hazina nzuri tunapoelekea huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa malezi mazuri ya watoto wetu. Watoto wakuwe katika misingi ya sunna na kuipenda dini na katika manhaji sahihi ya ahli sunnati wal jamaa. Kuzembea kwako juu ya watoto wako na wale ulipewa dhamana ya kuwalea ni masuhulia, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah na huna namna ya kukwepa. Hivyo basi wazazi wajipange. Kama katika mtaa hakuna madrasa ya ahli sunnati wal jamaa, basi wajipange, wahakikishe kwamba madrasa inapatikana katika mahali karibu zaidi ambapo watoto wanaweza kufika na kwenda kusoma dini. Na hilo jambo wazazi wanaliweza. Mjipange katika hilo. Katika kijiji hakuna madrasa ya ahli sunnah wal jamaa, basi wazazi wakae wajitathmini upya, waangalie wanao uwezo wafanye, hawana wapite huku na kule watafuta msaada, wafanye jambo hili, ni wajibu juu yao. Mbona muomba misaada katika mambo mengine? Basi katika mambo ya kuombewa misaada na kuhangaikiwa, moja wapo ni hili: lisimamieni watoto wenu wasome dini katika misingi bora, misingi sahihi. Walillahi alhamdu, hilo litakithirisha wingi wa watu waliokuwa katika misimamo sahihi na litapelekea kuzivunja na kuziinamisha batili na misimamo ya uovu, misimamo ya bid'a, rafdhu at-tasawuf na mambo mengine ambayo si mambo mazuri, yote yatakufa. Kadhalika ijramu itapungua, ujambazi, madawa ya kulevya na mengineo, ushoga na mambo mengine yote yataisha biidhnillahi alkarim, au yatapungua kwa kuasisiwa vitu kama hivi. Kwa hiyo ni shime juu yenu, hakikisheni kwamba jambo hili mnalitekeleza. Wastainu billah wallahu ma'akum. Nasalullah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.